Ukiangalia kwa upande wa Simba wamefunga magoli ya set plays, magoli mawili, lakini Namungo walifanikiwa wapi kuzizuia njia za Simba kwenye open play?
Walifanikiwa wapi? Nafikiri walifanikiwa kwenye analysis. Nafikiri Simba wamepata test nzuri sana kwa sababu wamejaribiwa na wamezuiliwa vizuri sana. Ukiangalia na imani leo Fadlu akiondoka hataondoka na ile performance wao, ataondoka na yale matokeo wa goli tatu na clean sheet kwake ni muhimu sana. Lakini sidhani kama ataenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo na kuanza kusifia performance. Hawajawa na performance nzuri, na yote ni kwa nini? Naamini upande wa pili kwa Mgunda alifanya tathmini sahihi kwa mpinzani wake. Tathmini gani? Naamini alijua Simba wanacheza vipi, akajua Simba watadominate moment gani na yeye adominate moment gani. Aliamini Simba wanapenda sana kucheza mpira, kupasiana, si ndivyo? Kupossess, possession football. Kwa hiyo akasema hawezi kupishana na Simba kwenda kupossess na yeye. Yeye atabana uwanja, awachie possession, then azuie njia zake vizuri. Nzuri ya mpango mzuri wa mechi walioandaa Namungo. Walifanya analysis nzuri, wakafanya squad selection nzuri, wakachagua mbinu nzuri kubaki nyuma na kusubiri counter attacks, lakini wakachagua moments nzuri za kuzidominate na wamedefine vizuri kwenye moment ya leo. Tazamia kuona kwenye uwanjani timu zote mbili zikiingia na mifumo ambayo tuliichambua kwenye pre-match analysis 4-2-3-1 kwa upande wa Namungo, 4-2-3-1 kwa upande wa Simba. Lakini sisi tunajua vya Simba mara nyingi wao wanapenda sana kuanzisha build up kuanzia kwao. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo Namungo ilifanikiwa ni kutokuingia kwenye mtego wa Simba, kwa sababu mtego wa Simba, yes, 4-2-3-1 ya Simba tukiitanua kwenye uwanja mzima mara nyingi huwa inakuwa hivi, si ndivyo? Kagoma, Ngoma, si ndivyo? Simba mara nyingi wana build up na watu watatu nyuma. Lengo lao ni waanzishe build up kuanzia nyuma ili hawa waliobana huku nafasi Namungo waende, wakivutika wataongeza depth na huku kutatengenezwa spaces, si ndivyo? Namungo wenyewe hawakutaka kuingia kwenye huo mtego. Wenyewe walichokifanya nini? Nyakati nyingi sisi tutabana uwanja, tutasubiri waje wao, kwa sababu sisi tukienda tunaamini tutawapa hizi spaces in between the lines, katikati ya mstari mmoja na mwingine wa uzuiaji, na maana hii depth ikiongezeka, huu umbali kati ya mstari wa mwisho na huu mstari wa kwanza wa uzuiaji ikiongezeka, ina maana umewapa faida Simba ya kucheza katikati ya mistari yako na kukufikia kirahisi. Hiyo tunaita positional superiority. Kwa hiyo hawakutaka kuingia kwenye huo mtego. Kwa hiyo wakawa mara nyingi wanafanya kuwasubiri kuanzia kwenye theluthi ya katikati ya uwanja kurudi kwa middle na low block. Simba wakawa wanacheza na muundo sasa huu kwamba hii imeshindikana kwenye kuingia kwenye mtego wetu, hawaji tena. Tunafanya nini? Basi tuwasogelee kwao tukadominate zones. Na sisi tunajua vya Simba mara nyingi wakiwa kwenye nusu ya mpinzani, viungo washambuliaji wanakuja wanaingia ndani, then Kapombe pamoja na Zimbwe ndo wanapanda. Sasa walichokifanya Namungo, sisi tunazijua njia zenu. Kuna njia mbili, ya katikati na ya pembeni. Tutazizuia tuone mtakuja na kitu gani kingine extra. Walifanya nini? Walichokifanya ni kwamba kwenye script yao ya uzuiaji ni kwamba walikuwa na mtu mmoja mbele, Joshua, Ibrahim Joshua, ambayo kwa siku za karibuni ndo leading scorer wao. Yeye kazi yake ilikuwa ni kutokuwapa uhuru sana Che Malone pamoja na Hamza. Then nyuma yake kukawa kuna watu watatu, Jacob Masawe, Najim Musa pamoja na Emmanuel Charles Mkola. Walichokifanya hawa ni kuzuia progression, central progression ya Ngoma pamoja na Kagoma kwa njia katikati, kuwaona Chasambi, Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu katikati ya mistari yao, au usawa wa Nyenye pamoja na Mkombozi hii katikati. Kwa hiyo kama wamezuia hizi central progression na penetration. Kwa hiyo ikawa ngumu kwa Simba kupenetrate kwa njia ya katikati au kuendeleza shambulizi kwa njia ya katikati. Simba wakawa na njia nyingine baada ya kushindwa kupass through the press. Nyakati nyingi sana tuliona kama mfano Simba wanataka kupress na upande wa Kagoma, unaona Jacob Masawe, Najim pamoja na Emmanuel Charles wamesogeleana sana. Kwa hiyo ikawa ngumu sana kupita katikati, kuvunja hii barrier. Kwa hiyo ikabidi wao wanapita pembeni kwa Kapombe pamoja na Zimbwe. Script ni ile ile. Wakipita pembeni basi hawa na wenyewe watakuja, watashift. Ndio walichokuwa wanakifanya. Wakashift, kwanza utaadapt hii namba. Emmanuel Charles Zimbwe akipanda wewe njoo naye. Elie Mpanzu akiingia ndani Kibailo yupo naye. Jean Charles Ahoua akija Derrick Mukombozi yupo naye. Kwa hiyo ikawa ni iko namba kila sehemu, nyie kuweni compact. Hakikisheni mnazizuia njia zao. Wakija upande wa kulia, script ni ile ile. Kapombe akioverlap, Jacob Masawe anaenda, Chasambi akiingia ndani, Anthony Mligo anaenda naye. Kagoma akija kutengeneza triangle, Hamisa Khalifa Nyenye anaingia, Ngoma siatabaki, Najim anaenda, Derrick Mukombozi yupo. Kuna nyakati ikabidi sasa mpaka sasa ikafika ule muda wa red card. Aliyopigwa red card ni Derrick Mukombozi. Baada ya kutolewa nje, Ikawa sasa Namungo hawako well balanced eneo hili la katikati, kwa sababu si wanabaki na mtu mmoja mbele ya mabeki. Kwa hiyo ikabidi Najim arudi chini. Kwa hiyo ikabidi Ibrahim Joshua ndo arudi. Kwa hiyo ndo wakawa wamebana zaidi kwao. Kwa hiyo ikawa ngumu wao kupitika, na kipindi cha pili mpaka akaja akaingia Fabrice Ngoy wa Ngoi. Alivyokuja akaingia na yeye script ni ile ile, yeye ndo anabaki mstari wa mbele kuwanyima hawa deep lying playmakers wa Namungo wa Simba kucheza mpira, kuweza kuwatafuta wao katikati ya mstari. Hii script ndo ikawapa wakazuia vizuri tactically, wakawa wamezuia vizuri kwenye mistari yao ya uzuiaji. Kuna nyakati unakuta wako mpaka sita kwenye mstari wa mwisho, kuna nyakati utakuta wapo kwenye hii mstari wa 4 wa 4 1, lakini wapo pamoja sana, hawaruhusu spaces. Ikabidi sasa Simba walazimishe. Situation ya kulazimisha ni kwamba lazima itatengeneza nini? Ukitaka kulazimisha utatengeneza migongano, si ndivyo? Kwenye zile contacts ndio utakuta kuna ile Nyoni kamshika Kapombe, foul. Ikaja ile ya Elie Mpanzu kagongana na nafikiri alikuwa ni Anthony Mligo, foul. Imekuja ile nyingine ya tatu, nafikiri alikuwa ni baadaye Elie Mpanzu, foul iliyofuata alifanyiwa, nahisi alikuwa ni Ateba kama sikosei, foul. Penalties tatu zimetokea, mbili zimekuwa magoli, si ndivyo? Goli lingine wameshindwa kupita kwa sababu ule mpira ulipigwa, alikuwa ni Daniel Amoah. Mpira pasi imepigwa, pasi mpenyezo. Baada ya kupigwa pasi mpenyezo, Amoah kashai win. Lakini kwa sababu alishindwa kuizuia vizuri, second ball akaja akawin, Mukwala aliingia kipindi cha pili akafunga. Kwa hiyo naamini Mgunda alishaanza kufanikiwa kabla ya Fadlu. Alishamuelewa Fadlu atacheza vipi, akazizuia njia za Fadlu. Sehemu pekee ambapo upande wa Mgunda ulikwama, yes, watakuwa wanapoteza mipira mingi, hawawezi kufika kwenye goli letu kirahisi, ndivyo? Sisi tunafanya nini? Walijaribu kuzipiga zile counter attacks, lakini walikuwa less in numbers, na sisi tunajua counter attacks mara nyingi huwa ni tunaita ni ile moment ya offensive transition. Baada ya kuponya mpira mnatakiwa mwashambulie Simba kabla hawajareorganize kwenye shape yao. Ijaribisheni rest defense yao. Walikuwa na mapungufu kadhaa kwenye kuijaribisha hiyo rest defense ya Simba. Mapungufu ya kwanza ni kwamba wakiwa wanataka kwenda kwenye counter attack walikuwa na watu wachache, idadi ndogo ya watu. Mara nyingi alikuwa anakutwa Fabrice Ngoy wa Ngoi au Ibrahim Joshua kipindi cha kwanza peke yake, lakini walikuwa na mchezeshaji mmoja, lakini hawa walikuwa wafunguki kwa wakati kwenda kwenye space, hawakuwa warana, hawazishambulizi nafasi kwa wakati, lakini hata hii distance pia ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kiufundi Simba ndio walikuwa wako fit zaidi kuweza kucover hii space. Kwa hiyo speed yao kwenda kwenye space, namba, lakini pia na energy haikuwafanya waweze kuwin hizo counter attacks. Nafikiri hapo ndo pekee ndo sehemu ambapo kwao imeregister zero goals, lakini kwa upande wa kuzuia, kudos, wamepambana. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kiufundi umeamua mechi, kwa sababu akizuia akasababisha penalti, na maana kuna vitu vya kiufundi alivikosea, sio vya kimbinu. Yaani pale sio Mgunda tena kwenda kufanya tackling, pale ni Nyoni umetackle vipi, Mlingo umetackle vipi. Kwa hiyo kudos kwa upande wa Mgunda, kazuia vizuri Simba. Simba wamefanikiwa kupata goli tatu, lakini performance sio wao. Walikosa pia hata ongoing match analysis. Kipindi cha pili hawakuwa na plan ambayo ilikuwa, walikuwa walifanya subs lakini hawakuwa na alternative plan ambayo ilionekana ni nzuri kwao. Tulitarajia vitu tofauti na tulivyoviona. Tuliona mechi nzuri, lakini maamuzi ya waamuzi yalifanya mechi isiwe na burudani sana kwetu, si ndivyo? Nafikiri Simba wamepata test nzuri sana kwa sababu wame